Nipo na mheshimiwa ambaye ni muasisi wa hii kata ya Kisutu, atakwenda kutujuza yale yote ambayo yametendeka hivi sasa na kwa nini hakutendeka kipindi kile ambacho yeye alichokuwa madarakani. Mheshimiwa, leo tumepata nafasi ya kutembelea katika barabara hii ya Kisutu, tuje kwako kuzungumza mawili matatu kuhusiana na hii barabara ukiwa kama muasisi wa kata. Kwa nini kipindi cha nyuma haya yote hayakuweza kutekelezwa na amekuweza kutekelezwa sasa hivi?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Kwa majina naitwa Alhaji Abdul Sharif. Na kweli ni mwenyekiti mstaafu, lakini pia ni muasisi wa kata ya Kisutu. Kata ya Kisutu mimi ndio nimesababisha ikawa kata ya Kisutu. Lakini kwa nini ikaanza kufanya mwanzoni imefanya sasa? Nataka nikwambie kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Hii barabara ilikuwa katika ahadi tangu zamani, kwa kwenye ahadi ya kujengwa kwa kiwango cha lami. Pia tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Bagamoyo ndugu yetu Muharami. Lakini vile tumshukuru sana diwani wetu wa kata ya Kisutu. Lakini kadhalika mimi mwenyewe nina mchango mkubwa sana barabara hii, kwa sababu nilipiga kelele sana tangu nyuma. Kwa sana piga kelele hata siku ya mwisho bajeti inapangwa barabara hii ilikuwa kikao cha TARURA nilikuwepo. Bwana, nashukuru sana watu wa TARURA kwa sababu nao wasikivu wamesikia na barabara imeweza kutengenezwa.
Mimi kwa majina naitwa Kidodi Jumbe Kidodi, ni mwenyekiti wa kitongoji hichi cha Kisutu. Leo nimesimama hapa kwa ajili kwanza kutoa shukurani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika hii barabara ambayo tunaiona, hii barabara ilikuwa na kero takriban miaka 20 nyuma. Mpaka hivi tunavyozungumza imekata mawasiliano ya watu kupita, magari na shughuli nyingine za kiuchumi na kijamii zimesimama kwa sababu ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara hii. Na hivi tunavyozungumza tunaona wakandarasi wako site leo wameanza kazi ya kuitengeneza hii barabara. Ni matumaini yetu kwamba ile changamoto inakwenda kuisha na naamini hii changamoto inakwenda kutatulika. Tumeshawaeleza wananchi kwamba watoe ushirikiano pale barabara itakapokuwa inatengenezwa, na leo tunavyozungumza wameitikia na wananchi wanashukuru sana, wanaishukuru sana serikali, wanaamini sasa tumaini limejirejea tena. Na mpaka sasa hivi tunaona hapa, japokuwa haijakamilika, lakini tunaona gari zimeanza kupita, lakini na watu wameanza kuitumia kwa muda mfupi sana. Lakini mimi naamini hata zile shughuli za kiuchumi sasa zitafanyika vizuri kutokana na ile changamoto sasa itakuwa imekwisha. Tunashukuru sana sana sana. Kikubwa tuahidi kwamba tutaendelea kuitunza miundombinu hii ya barabara na tuiombe serikali iendelee kutufikiria sisi wananchi wa maeneo yetu haya ya Kisutu.
Naam, mtazamaji wa Serengeti TV, leo niko hapa katika barabara hii ya Kisutu na nipo na mheshimiwa diwani wa kata ya Kisutu. Atakwenda kujitambulisha, lakini atatujuza barabara hii kwa nini na ilikuwaje, au sio bwana? Sasa tumekuja asubuhi asubuhi, tumekuvamia maana tulikuwa tunaona heka heka tu zikifanyika fanyika barabarani. So wananchi wanataka kufahamu ni nini hasa kinachoendelea katika hii kata yako.
Kwa majina kwanza naitwa Awesu Mwidini Ramadhani, ambayo ndio mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kisutu. Lakini kwa kipindi cha miaka hiyo 2015 mpaka hii tunasemea 24, barabara hii ya kata ya Kisutu ambayo yenye kubeba jina la kata ya Kisutu ilikuwa ina changamoto kubwa sana, kwamba barabara hii ilikuwa imekufa kwa muda mrefu, lakini wakati mwingine tuliwahi kuiombea bajeti, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti tulishindwa kuweza kukaa na kuitengeneza, kwa sababu tumeona tukitengeneza barabara na tukiweka kifusi itakuwa tumepoteza fedha za serikali. Lakini wenzetu wataalamu wakatuelekeza, baada ya bajeti 23 24 tumefanikiwa sasa kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametupatia fedha kwa ajili ya kwenda kutengeneza hii barabara. Tutachonga, tutaweka kifusi, lakini pia tutaweka kiwango, kitakuwa kiwango cha kokoto. Lakini pia tutakwenda kutengeneza na mifereji ambayo itakayekuwa inasomba maji na kuweza kupeleka baharini, ambayo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa inawasili wana wa Kisutu, ambayo kipindi kama hiki cha mvua kikifika watu wanashindwa kabisa kuwa na amani, maana maji yalikuwa yanafika katika majumba yao. Ilifikia wakati fulani hadi kuna baadhi ya nyumba zingine zilikuwa zinavunjika. Lakini sasa tunakwenda kutekeleza kwa vitendo.
Tunakwenda kutekeleza kwa vitendo. Kazi kama mnavyoona imeshaanza, na wakati wowote kuanzia hivi sasa baadhi ya vifusi vitaanza kuingia na hatua zinazofuatia za utekelezaji zitakuwa zinaendelea.
Vipi kuhusu taa za barabarani?
Sawa sawa. Asante. Kulikuwa kuna barabara ambayo baada hii ya Kisutu Road kuna barabara nyingine inaitwa Rubea Road. Baada ya mtaa huu ni mtaa wa nyuma ambacho iko kitongoji kinaitwa cha Mianzini A. Hiyo barabara tulitengeneza kiwango cha lami ambayo ina urefu wa kilomita 1.8 mwaka huu wa fedha 23 24 24 25. Hivi ninavyosema tayari taa za barabarani zimeshaanza kuwekwa na kufikia kesho kutwa, Mungu akipenda inshallah, basi tutakuwa tumemaliza zoezi hilo la taa, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu sehemu zilikuwa kidogo watu wanajificha ficha, watu wakati mwingine ikifikia usiku vurugu zinatokea, lakini kiu chao walikuwa wanaomba baada ya Mheshimiwa Rais kuwapatia lami, lakini walikuwa wanaomba wapatiwe na taa za barabarani. Wakati ambao ukiangalia baadhi ya kata zetu ambao zilikuwa zingine za Bagamoyo mjini kama Dunda zilikuwa zina taa. Sasa hata mimi nikiwa kama diwani nilikuwa napata changamoto, kwa nini mheshimiwa huku kwetu hakuna taa? Kwa nini? Kwa nini? Lakini hatima yake imeshavumbuliwa na hivi tunavyosema taa zimeshaanza kufungwa kuanzia jana, na kwa mujibu wa mkandarasi yule anasema ikiwezekana pengine kesho au kesho kutwa atakuwa amemaliza zoezi la kufunga hizo taa. Lakini pia ameshamwaga sehemu zote bomba ambazo kwa ajili ya ufungaji wa hizo taa.